Mr. Mungu na the prophet Musa. Musa Mungu kwa Farao. Kwa lugha nyingine, anachokisema Musa chochote kitatendeka. Na Musa hakuwa ameijua mamlaka aliyonayo. Farao alipokataa mara ya kwanza akaongeza mateso yao. Musa alirudi akaanza kulia, Mungu, naona nilisema watu hawa hawataniamini, naona Farao mwenyewe kakataa, wanateseka sasa. Mungu akasema sasa ndio utaona Musa, sasa utaona. Mapambano ambayo lazima upambane na ushinde, sio ukishapiga konde la kwanza ndio umeshinda unaondoka na kigelegele. Kuna namna ambayo Farao huwa hakubali, lazima aonyeshe kwamba mimi nimetawala ukoo huu miaka yote hii, wewe unataka kuniletea Kiswahili gani hapa? Akianza kuleta vishindo vya kifarao Farao, uwe na moyo wa utulivu, kwa sababu Mungu anakishirikisha vitu vile ambavyo viko katika kiwango chake yeye tu kuvipokea na kuvielewa. Hapo ndipo mahala ambapo mtu huwa anaongea vitu visivyoeleweka. Anaonekana kuwa anaumwa, anachechemea na anasema kwamba mimi ni mzima, maana kwa kupigwa kwake nimepona. Sitakufa mimi bali nitaishi, nitatangaza wema na fadhili za Bwana. Mtu anaonekana na madeni kila kona, yale ya kukopa unga na mchele mpaka yale ya kukopa magari, lakini anasema kwamba siwezi kuwa fukara kwa kuwa yeye alibeba masikitiko yangu na huzuni zangu. Anasema wewe unapoongea lugha na semi zake, tazamia utawatatanisha wanadamu, kwa sababu hawaelewi lugha na semi za Mungu. Kwa sababu katika lugha na semi zake Baba, Mwana, Roho Mtakatifu anasema ni moja. Unasema mna miungu watatu mnaabudu. Kule mbinguni kuna watatu wanashuhudia, Baba, Mwana na Roho. Huku duniani kuna watatu wanashuhudia, damu, Roho na maji. Sasa Roho yuko kule, yuko huku, hawezi kuelewa. Anashuhudia kule na anashuhudia huku. Leo hii watashuhudia katika madhabahu hii upande wako. Musa anatazama mbele ni bahari, nyuma Farao anakuja amekasirika, anaua watu wote hapa. Na hatimaye watu wote wakamgeukia Musa, anamwambia ni kwa sababu uliona hakuna makaburi ya kutosha kuzikwa sisi sote, umeacha tuje tuuawe hapa, hata kusiwe na mazishi. Wale tunaowaitaga washirika wanaofuata mazishi, yani unakwenda kusali ili uzikwe vizuri tu. Hawanunguniki tunauawa, tumeacha kuishi tukatimiza malengo, wananungunikia makaburi. Kwa hiyo hapa sisi tutauawa, mifupa yetu itazagaa kwenye jangwa hili. Musa naye alilia siku ile. Mungu akamwambia Musa, usinililie mimi. Nikamlilia nani sasa? Kama wewe vile. Kwamba Mungu ninakulilia wewe tu. Sasa Mungu mwenyewe anakuambia leo, usinililie mimi. Majawabu nayo ndani yako kama mimi nilivyo na majawabu ndani yangu. Alafu anamwambia waambie watu hao waendelee mbele. Kabla ya kugawanya njia, kabla ya kuipasua bahari, anamwambia waambie watu hao waendelee mbele. Asema jipeni moyo mkuu, simameni imara. Leo hii mtauona wokovu wa Bwana, yeye atawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Farao huyo na Wamisri mnaowaona leo hii hamtawaona tena milele. Haleluya! Katika madhabahu hii Misri huyo hautamuona tena milele. Awe ni wa magonjwa au wa ufukara au wa laana au wa uchawi, unatengana naye milele. Na Bwana anamwambia nyoosha mkono wako uigawanye bahari. Ni mkono wa Musa ameweza kuunyoosha na kuigawanya. Ni miaka michache tulipopata ufunuo ule. Ni nani Musa alinyoosha mkono wake Bwana akaigawanya bahari?
Mpaka nilipokuwa na study mzee nikatambua kwamba Musa alinyoosha mkono wake na kuigawanya bahari. Alikuwa ni Musa. Wakifanya makosa wakaita sura yako kwenye madhabahu yao, kitakachotokea watapiga mayowe. Sijui wangapi wana imani haya ninayoongea. Kama uamini hayo niachie mimi mwenyewe, na ikiwezekana akawaambie tujaribu kwake leo, nenda nawe ukashuhudie kitakachotokea huko, uje utuletee na habari tena. Kama utasalimika, lakini unaweza kuwa ndio ukaitwa kwa kuja kusema tumpeleke huyu nani kwenye makao ya milele. Kwenye makao ya milele hapo hapo kaburini au huko unakoenda, kama utakuwa umesalimika, unaingizwa kwenye viwango vya Mungu. Unaanza kufikiri anavyofikiri Mungu. Unaanza kuyaona mambo anavyoona Mungu. Kunatokea kitu kiko negative, wala ukiongelei kwamba hiki kiko negative. Unajua kwamba hapa Mungu amemwekea adui yangu mtego, ngoja uone muujiza unaotokea. Ndio maana Yesu alishangilia msalaba akaufanyia mkono. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anajua kwamba nilikuja ili wewe shetani unisulubishe, na ungejua kinachofuata baada ya hapo ungetoroka usinisulubishe, lakini sasa unanisaidia kutimiza lengo nililolitia. Nisulubishe shetani, nisulubishe shetani, nisulubishe shetani. Na kinachotokea, anaikabidhi roho yake kwa Baba, wala hakuchukuliwa na mashetani. Alafu anatokea kule kule kuzimu, ananyang'anya funguo za mauti na kuzimu, anasema ulinisulubisha eh? Na anashangaa kitu gani kimetokea. Na alafu siku ya tatu kama alivyosema, anaondoka kuzimu na anaondoa wale wote waliokuwa wanashikiliwa kuzimu, kina Ibrahimu, kina Israeli, kina Elia, anawaachilia nao wanafufuka, wanasema Yesu amekuja kututoa. Biblia inasema wakatokea wengi katika Yerusalemu, wakasema tunatangulia, jitahidini tukute kule, akipanda sisi tunapanda. Wakaenda paradiso. Shetani akabaki, nini kimetokea? Yaani siku hii ya leo watang'ata vidole vyao wamekukosa, wakiangalia nini kimetokea, imekuwaje? Kabla hujajua imekuwaje, wewe ulijua itakuwaje. Ulijua ya kwamba lazima juma hili wewe ushinde. Akatoka ameshinda kwa kufufuka kwake, ili atushirikishe sisi yale ya divine nature. Hapa ndipo unapoweza kugeuka kuwa aina ya mtu kitisho kwa yale ya kutishayo. Unakuwa kitisho kwa yale yanayotisha wanadamu. Jambo la mwisho, nini kinatokea leo katika madhabahu ya Bwana? Oh, thank you Jesus. Kunaenda kutokea kubadilishiwa na kubadilishwa. Hey. This is change and divine exchange. Kubadilishiwa na kubadilishwa. Yaani wewe mwenyewe, hey, walikuwa wamezoea kukuona Yakobo Yakobo, mtu mara anaongopa, mara anaiba cha yule anadhani nacho ni chake ndio kitamsaidia, mara anateseka miaka 20 kwenye nyumba ya Laban naye akiongopewa, anatoka huko ana hofu, nyuma huko Laban anamkimbiza, mbele kule Esau anamngojea.
Kule kukutana na Bwana kampoteza Yakobo, Israeli akaanza kuishi. Wanaomtafuta Yakobo waendelee kumtafuta Yakobo. Mimi sasa sio Yakobo tena, mimi ni Israeli. Ukibadilishwa kutoka kiwango kile ulichokuwa, utaanza kuyaona majawabu ya mambo yaliyokuchukua mateka kwa muda mrefu kwa namna ya wepesi. Lakini kando ya kubadilishwa mwenyewe, baraka ninayoifurahia zaidi ni kubadilishiwa. Anachukua masikitiko yako, anakupatia furaha yake. Mnabadilishana. Anachukua magonjwa yako, anakupatia uzima wake. Hapa hapa leo leo mnaenda kubadilishana. Anachukua ufukara wako, anakupatia utajiri wake. Anaondoa fedheha na aibu yako, anakuvika utukufu wake. Anaondoa bumbuazi la akili, akupatie hekima yake. Leo hii inaenda kutendeka katika madhabahu ya Bwana kwa ajili yako, kwa ajili yako. Hiyo ndio ile Isaya 53 ambayo huyo rafiki wa huyu binti yangu amepokea muujiza wake. Tunapozungumza kuhusiana na hicho tunachokiita kuingizwa kwenye viwango vya Mungu, hapa sasa ndipo ninapotaka kufanya hitimisho la kile ninachokueleza. Wachawi na waganga wana vitu vingi vimekaa kipuuzi kabisa, lakini wewe ulipokuwa ukienda uliviamini, na yule anayevifanya aliviamini. Umeleta kanga yake, puliza mara tatu, wanamweka kwenye kalabash, wanakuambia ita jina lake, sema kuanzia leo biashara zako zote tumezichinja. Ukitoka hapo siku mbili tatu, anaanza kukutembelea. Anaanzisha yeye mwenyewe story. Siku hizi maisha magumu jamani, kwa kweli, na serikali hii ya awamu ya tano, yani mambo biashara wenzangu ikoje? Kumbe kesha toka mahala pa kukuchinja. Kwa kweli mambo kwa kweli sio mazuri. Yani ai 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 ai. Mambo sio mazuri kivipi wakati wewe ulikuwa unauza chapati? Na chapati watu wameacha kula manake. Kama ulikuwa unauza ngano, ngano watu wameacha kula. Mungu atukuzwe kwa ajili ya kijana mwingine hapa, yeye amesema yeye ameshakuwa bosi tayari. Na ubosi sio kitambi, ubosi ni thamani ya vile vilivyoko ndani yako. Anakuambia kuna wazee na waajiri. Sasa ukiwa bado uko na namna hiyo, usije kuwa Yusufu kawashuhudia wale kina kaka mkubwa ambao hawataki uvae kanzu ya rangi nyingi. Hakikisha unapambana vizuri kwenye madhabahu. Haleluya. Waliamini yale na kwa imani zile zilizopotoka, kwa sababu hizo hazina ya pumzi ya Mungu ndani ya mwanadamu, yale yalitendeka. Tuna tatizo kubwa kwa watu wanaokuja madhabahuni huku wakiwa hawajui inamaanisha nini kukutana na madhabahu. Unaelewa namna ambavyo shetani yuko serious na mambo yake, kwamba ukikosea jambo atakuua. Haikuanza na shetani, imeanza na Mungu. Kuhani katika Agano la Kale angekosea kuvaa mavazi, akaingia mahala patakatifu patakatifu akutane na Mungu, amekosea mavazi, angekufa. Shetani akasema, ehe, hiyo ndio yangu mimi, na mimi nitahakikisha watu wangu wanakuwa na discipline. Baada ya Yesu Kristo, Yesu alituletea rehema na neema. Rehema na neema sio kitu kinachotufanya ndio tuende hovyo sasa mbele za Bwana.
Unakutana na watu ambao wanakwenda kwa Mungu mwenye nguvu, mwenye majawabu ya yote, ambaye anaweza akawanyamazisha wachawi wote, wawe ni wa kijiji, wawe wa mjini. Lakini unaenda kwa Mungu huyu ukiwa unamchezea chezea. Leo nikupe tahadhari. Leo madhabahu inaenda kwa madhabahu ya machinjo. Kuna waliochinjiwa mema yao imetosha. Sasa kama we uko na fungamano la mizaha, tafadhali usipite hapa, kwa sababu hatutaki uchinjwe tuonekane kwamba sisi kumbe na wengine Mungu wanakuja kwetu tunawachinja. Kama uko kinyume na madhabahu, tulia huko huko. Nasema kweli nikiwa nimejawa na Roho Bwana hapa. Na baadhi ya wateule wameenenda isivyo kabisa mbele za Mungu kuliko namna ambavyo watumishi wa shetani walivyoenenda kwa shetani wao. Wamemdhihaki Mungu ambaye wangetaka awainue. Wameenenda isivyo mbele zake kwa Mungu ambaye wangetaka awatendee mema. Hapa ndio maana mara nyingine hata unaweza kuwa unatazama namna ambavyo unahitaji kwenda mbele zake umwabudu. Wengine hata namna ya sadaka unayoipeleka ni yoyote itakayorudi kwenye cheki, iwe ni ya daladala, ulikunywa juice pale njiani, hii ndio imebaki hii. Mungu alisema mjane alitoa senti 2, anazitenda tenda. Utasikia yaliyo ya maana na yenye ufunuo mkubwa kwenye madhabahu, wewe hayatakuhusu hata siku moja. Na sana kama wewe sio wa shetani na umtumikii shetani upate ujira wa shetani, maanisha kuwa wewe ni wa Mungu. Mtumikie Mungu kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote, kwa nguvu zako zote, upewe ujira wa Mungu. Kwa nini kwa shetani haupo na kwa Mungu pia haueleweki? Nimwambie wakati mwingine, swala la kazi ya msalaba, Mungu hakujibu hata maombi ya Yesu. Aliomba jasho la damu likamtoka, akalia machozi ya damu, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Najua unao uwezo kumwokoa mwanadamu na maarifa mengi unayo. Ukitaka okoke ataokoka tu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Mungu kageuza uso wake kando, wala haongelei hilo swala. Wewe lazima ukinywe hicho kikombe. Hakumjibu Yesu kwa ajili ya mema yako. Alichokifanya, malaika walimtokea ili wamtie nguvu, lazima akinywe kikombe. Kama aliacha Yesu aangamizwe kwa ajili ya mradi wake, ndio huo wewe mtoto wa shetani, wa shetani kweli unataka kuangamiza mradi huo, utakwisha. Kwa sababu ya the abuse of the gospel of the grace. Wanapoiongelea neema, wanaiongelea neema kwa sura ya kumsaidia shetani ili watu waenende hovyo mbele za Mungu. Ndipo wamefanya madhabahu za Mungu wa kweli kuonekana kuwa ni kitu cha kupuuzwa, na hata wale waliokaa katika madhabahu wao walizozikimbilia wakatendewa madhara na wale waovu, kwa sababu hawakujua jinsi ya kuenenda katika madhabahu hizo. Ndipo Bwana akaniambia, leo tawaleta watoto wangu mbele ya agano la Melkizedek. Agano hili linaenda kuwaleta kwangu mimi, nipate kuwashirikisha yaliyo ya kwangu mimi. Yale yaliyo yangu mimi Mungu yawe yao, na adui yao atakuwa adui yangu. Leo kama umekuja mahali hapa ukiwa una machozi unalia, utaenda ukiwa na kelele za shangwe. Leo kiumbe yoyote anayepeleka vita angani, iwe ni kwa nyungo au kwa kupaa mwenyewe, Sisi tunatokea kutoka kwenye mbingu ya tatu kwenyewe, habari yake itakuwa imekwisha. Hey. Yaani kama kuna mtu angejua utajiri wa maarifa haya niliyompatia, yeye peke yake tu leo hii ungeenda ukafanye sikukuu nyumbani kwako. Na kwa kusudi hili alidhihirishwa duniani ili apate kuziangamiza kazi za yule mwovu. Na hivyo tutakwenda kuomba na kuweka wakfu hizi prophetic instrumentalities. Tunaenda kuita roho, damu na maji, ndivyo vinavyoenda kwa mashahidi katika madhabahu siku hii ya leo. Baada ya kumwabudu Mungu kwa kitambo kidogo, taomba kwa kuweka wakfu vitu hivi, na nitaachilia mistari miwili hapa, mstari mmoja na hapa kutakuwa na mstari mwingine ambao utakuwa na mashahidi watatu washuhudiao duniani katika madhabahu ya Mungu. Na wewe unataka washuhudie nini? Juma hili lote tumekuwa tukinena kuhusiana na the evil witchcraft foundations, namna ambavyo wote wanaojihusisha na zile kazi za kuabudu sanamu. Hebu tupatie Kumbukumbu la Torati 18 mstari wa 10. Nahitimisha na uwe tayari kukutana na Mungu katika madhabahu yake siku ya leo. Asionekane kwako mtu ampitishaye mwanawe au binti yake kati ya moto. Hapa ni watu wanaotoa kafara watoto wao. Wala asionekane mtu atazamaye bao. Hawa ni watu wanaopiga ramli. Wala mtu atazamaye nyakati mbaya, mtu anayebashiri kwamba hivi mwaka huu nikipanda nitavuna kweli, au nikitoka nitaenda kupata kazi, au kama wewe hujaishi kwenye nyakati za namna hiyo, tuulize sisi wenzio, mpaka tukiwa na watoto wenzetu wengine, ukiwa unatembea kwenda mahala wanakwambia ukijikwaa mguu wa kushoto kama unaenda safari yako, ujue hiyo safari mbaya. Wangapi wamekutana na habari hizi? Ni mimi tu? Tuko wengi. Ukijikwaa mguu wa kulia mambo hayo yanaweza kuwa mazuri. Ukijikwaa mara ya pili, mazuri sana. Ukijikwaa mara ya tatu, super. Sisi wengine tukawa sasa unajikwaa mguu wa kushoto mara ya kwanza, unaenda unajikwaa na mguu wa pili wa kulia kwa makusudi, ili kusudi kuondoa bahati mbaya. Hapa Mungu ndo anasema kusiwepo na yeyote anayeenda hivyo. Ukiona tumekasirika, tumetoka mbali na vikutusaidia hivyo vyahangaikia. Wala mwenye kubashiri, hawa ni wale wenye pepo wa utambuzi. Wala msihiri, huyu ni the channeler, yule ambaye sasa ndio mwenyewe mganga. Wala mtu alogae kwa kupiga mafundo. Sasa hapa unakuta huo ni ulogi kabisa ambao wale wenyewe walio kwenye kambi ya uganga na uchawi wanaita black magic, sio white magic. Jamani, vitu hivi vipo kwenye Biblia zenu. Na wewe ni Mkristo unajidai kwamba vitu hivi mimi siviamini sana, yani mimi huwa nadhani si naona havipo. Wewe ukiwa unasema hivyo, wewe ndio mmoja wao. Unataka watu wasikuzingatie wakakumulika wakuone bure. Mungu alisema kama wako hawa tunawashughulikia leo. Wala mtu apandishaye pepo. Mtu huyu apandishaye pepo maana yake ni pepo wa utambuzi. Sio pepo yule ambaye anatakiwa apigwe atoweke na anapiga kelele analia kama yule wa jana anasema punguzeni moto. Kuhani kwenye madhabahu kazi yake kuchochea moto.
Moto haupungui, utaongezwa sana. Wala mchawi, wala mtu awaombaye wafu. Mtakatifu Stefano, Mtakatifu Lelele. Kesha enda kule niombee na mimi una. Sijasema mimi hapa. Ni Biblia inasema, sivyo? Ya kwako ina maandiko hayo. Haya. Nina Biblia yenu hii mnanichanganya kweli kweli hapa. Kwa maana mtu atendaye hayo ni chukizo, it's an abomination, ni chukizo. Unaelewa? Kuna dhambi na kuna chukizo. Kuna kosa ambalo hata ukikosea madhara na kupata mwenyewe. Dhambi unatengwa na Mungu. Chukizo ni kama Sodoma na Gomora, dawa yake tia moto. Hata damu ya Yesu haikusaidia. Kama unatenda haya alafu unadhani kwamba damu ya Yesu itakusaidia, moto utakuwa ndo majawabu yako. Damu ya Yesu ikitokea inatoka kama umeme. Ni machukizo kwa Bwana. Kisha ni kwa sababu ya hayo Bwana Mungu wako anawafukuza mbele yako. Kwa sababu wametenda hayo, ndio sababu hao Wahiti, wa Kanaani, Wayebusi, wa Girgash, Bwana anawafukuza waondoke. Tena anasema wakatilieni mbali, waangamie, ili ninyi mchukue nchi yao, kwa sababu wametenda haya. Na nyinyi mkienda mkitenda hayo, maana yake mtakatiliwa mbali hivyo hivyo. Hii ndio sababu unapokuja kufungamana na Bwana unamaanisha umetengwa na haya yote. Yeyote ambaye ameweka mizizi ya namna hiyo katika maisha yako, iwe kizazi cha tatu, cha nne, cha waliokutangulia, mizizi hiyo inaondolewa leo hii. Unapokwenda kwenye agano la Melkizedek, tunamaanisha nini? Tunamaanisha kwamba hii damu ya kwanza hapa hupingi kwamba wewe umezaliwa duniani kwa baba na mama ambao na wao walikuwa na hatia ya dhambi kama mwanadamu mwingine yoyote. Asili yao ni asili ya dhambi, na pengine umekufungamanisha na yale yasiyofaa. Lakini wakati unapokuja kwenye hii damu ya kwanza, upate kutambua kwamba hii ni namna iliyonifanya mimi nije duniani. Ili unapokuja kwenye damu ya mara ya pili, hii ni damu ya Yesu, ni ili kusudi ifute chochote ambacho kimewahi kutokea kutoka huko nyuma mpaka kufikia mahala pa maisha yako yaliyofuata. Kinachofuata kwenye mstari huu wa pili, maana yake ni kwamba ndipo unaingizwa kwenye vile viwango vya Mungu. Yale yote yasiyotakiwa kuonekana mbinguni yasionekane kwenye mwili wako kuanzia saa hii. Yale yote ambayo hayawezi kumpa Mungu utukufu yafutike kabisa katika eneo lolote la maisha yako kuanzia leo hii. Na hapo ndipo utaanza kuishi maisha ya mtu aliyeshinda, apate kupewa yale aliyokusudiwa na Mungu wake. Simama kwa miguu yako pale ulipo. Ukiwako na wazazi ambao hawajui watoto wao wako wapi, mara tutakapoanza zoezi hili hakikisha kwamba umekaa pamoja na watoto wako kupita hapa madhabahuni. Nimenena kwa uchache kulingana na neema ambayo Mungu amenipatia, na hii ni tukio tunaloliita prayer with prophetic actions. Unaomba huku ukiwa unafanya tukio au tendo la kiunabii.
ambalo matokeo yake na mdhihirisho wake mkubwa una maana kubwa katika ulimwengu wa roho kwa wale walio katika roho.
Nimeshakuwa mute ya keyboard. Mute. Sijawasha. Sijawasha mute.
Msalabani pa Mwokozi, hapo niliomba ukombozi, akaniokoa mpenzi Bwana Waandaa machinjo ya wana, waandaa wana kwa machinjo kwa sababu ya makosa ya baba zao. Sio wao waliokosea, lakini wameandaliwa machinjo. Leo hii Bwana anatuleta katika madhabahu yake. Yuko mmoja naye ni mwana kondoo aliyechinjwa ili sisi sote tusichinjwe tena. Katika yeye nataka nikuongoze maombi haya katika hatua hii ya awali, kabla ya kukuleta katika fungamano la agano la Melkizedeki. Jambo la pekee ninalokusihi katika madhabahu ya Bwana leo hii, njoo kwenye madhabahu ukiwa umebeba yale yote unayomwamini Mungu kwayo, kwamba haya ndiyo unayotaka yatendeke katika maisha yako. Saa hiyo yale yote unayomwamini Mungu kwayo yametendeka tayari kwa msalaba wa Kalvari. Baba, nimenena shauri lako katika maisha ya kila mteule na kila aliye karibu na yule aliye mbali. Niko tayari kuondoka katika njia yako sasa. Yatende yale asiyoweza kuyatenda mwanadamu yoyote katika maisha yetu leo, ukatufungamanisha na yale yaliyo ya uungu wako, nasi tuenende tukiwa na udhihirisho wa mkono wako pande zote za maisha yetu. Sifa, shukrani na utukufu vitadumu kuwa vyako wewe. Wewe ustahili ya kutukuzwa. Katika jina la uweza la Yesu Kristo, amen. Kabla ya kukuongoza kwenye maombi yoyote, ikiwa wewe uko mahali hapa na unajua ya kwamba hujampa Yesu maisha yako kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kuna furaha kwa jeshi la malaika mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye. Tutakuwa tayari kuungana na furaha hiyo, kwa kuwa kusudi la kwanza la kuja kwake Yesu ni ili atafute na kuokoa kile kilichopotea. Sote tulikuwa tumepotea hapo kwanza, tulistahili hukumu. Kristo Yesu alikuja ili tuokolewe. Kwa kusudi hili, ukiwako mahali hapa, tukupe wewe fursa hii ya kwanza kwa thamani yake na kwa heshima yake mbele za Bwana. Njoo hapa mbele, tutaomba nawe maombi ya kukuongoza sala ya toba. Na kwa hivyo yale mengine yoyote ambayo ni mafungamano ya maombi ya kujifungamanisha katika agano la Melkizedeki na Mungu yatakuwa yanastahili maisha yako, nawe uondoke mahala popote pa mtu anayestahili kuchinjwa, uingie mahala pa mtu anayestahili uzima. Ukiwako mahali hapa, Yesu Kristo hajawa Mwokozi wa maisha yako, tafadhali njoo hapa mbele niombe nawe, ili mambo mengine yote yanayoendelea katika ibada hii yasikuache wewe nje. Mpe Bwana Yesu makofi kama kukiwako na yule anayekuja. Na kama hakuna yeyote ajaye, basi nikiamini kwamba sote tumeokolewa na agano la msalaba linamhusu kila mmoja wetu.
Nafsi na mwili, unifanye kuwa wako milele. Saa hii Bwana, tawala. Ungana naye kwa maombi, tawala utu wangu wote. Naomba unioshe, unitakase, ufute jina langu katika kitabu cha hukumu. Naomba uandike jina langu katika kitabu cha uzima cha Mwana Kondoo. Nachagua wokovu leo, nachagua kukuandama, wala sitarudi nyuma, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu. Pokea. Hawatahudhuria madhabahu yoyote ya machinjo tangu leo hii. Wapandwe katika nyua zako Bwana, wapewe kustawi nyumbani mwako, katika jina la Yesu Kristo, amen. Na sasa uko tayari kwa maombi? Nitakuongoza kwa mtiririko wa maombi ya mfululizo ya vitu ambavyo vitagusa maisha yako kwa lengo moja tu la kuondolewa kwenye madhabahu za machinjo na uletwe kwenye madhabahu inayotoa uzima, lakini inayachinja na kuyaua yale ambayo yanatafuta maisha yako, yanatafuta kuangamiza maisha yako. Madhabahu huwa inapambana na madhabahu, na madhabahu inajibiwa na madhabahu.
Sijui kama ni sauti yangu inapotea au umegusa huko.
Inua mikono yako yote miwili juu. Anasema, nilikuwa nimetulia kimya, nimenyamaza kama mwanakondoo anayechukuliwa akipelekwa machinjoni. Mahala pa kuanzia ni pa wewe kukataa kutulia. Yale maombi yote ambayo huwa nakuongoza nikakwambia sema, Bwana, inamaanisha kwamba maombi hayo ni lazima uombe wewe. Maombi mengine yote mtu anaweza kukuombea ukapokea, na kuna maombi ambayo kama wewe usipotamka kitu, mbingu zinabaki zimefungwa. Haya ndiyo maombi ya namna hii siku hii ya leo. Tena nikusihi, ni maombi yanayokuhusu wewe na yanahusu matunda yako, yanahusu uzao wako, yanahusu future yako, yanahusu hatima yako. Ukinyamaza, umechagua kuwa kondoo wa kupelekwa katika machinjo. Paza sauti yako, na sauti yako ikazitikisa mbingu, kuzimu ikatetemeka. Yale tuliyonena leo utakuwa umepokea. Omba nami, sema, Bwana, mchana huu wa leo na kuinulia wewe mikono yangu, acha iwe ya kwamba kama mikono yangu ilivyo miwili, kwa mkono wa kuume nipewe ushindi, Kuna maombi ambayo ni lazima unapoyaomba uwe katikati ya kusanyiko la watakatifu, uwe katika madhabahu. Haya ndiyo maombi. Leo hii unatengwa kabisa na maisha ya kushindwa. Sikia, sikia, nakutaka uwe katika roho. Mdhihirisho wa yale yanayoendelea kwa mwingine anayepokea usikuzuie wewe kwa yale unayotaka kupokea. Mungu ninayemtumikia ni Mungu anayeogofya na kutisha mno. Amejaa na rehema na neema tele, lakini yeye ni moto ulao. Ukiwa una jambo lolote ambalo unajua ya kwamba hauko sawa sawa na Mungu, ndiyo umempa Yesu maisha yako, lakini Mungu hajafurahi na wewe kwa jambo moja au jingine. Ndani ya dakika moja kwa kimya, anza kufanya patano na Mungu kupitia damu ya Yesu. Hii ikiwa na maana kwamba ukiwako na mambo ambayo umeyatenda na taabu yako, mahangaiko yako yamewapa adui zako nguvu ili wakutendee wewe kwa madhara kuliko ilivyopasa. Patana na Mungu sasa. Mwambie unirehemu,